Katika hali ya kuonyesha kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta ya elimu, leo Benk ya CRDB imetoa jumla ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kujenga ofisi za walimu katika jiji la Dar es Salaam. Kampeni ya ujenzi wa ofisi hizo imeanzishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambapo inatarajiwa jumla ya ofisi 402 zitajengwa mkoani Dar es Salaam.
La kwanza ni mshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo Dr. Kimei pamoja na benki nzima ya CRDB wakiwepo na wateja wa CRDB kwa jinsi ambavyo mmeguswa na kuliona jambo la elimu kuwa la msingi na hatimaye kutupa milioni 100 na ahadi ya milioni 100 nyingine, maana yake ni takriban milioni 200 kwa ajili ya kuongeza nguvu katika ujenzi wa ofisi za walimu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nikiwa mteule wa rais na mwenye mamlaka katika mkoa huu, kazi yangu ni kumsaidia rais kupunguza ama kuondoa tatizo na changamoto zilizoko ndani ya mkoa na wala sio kuwa mzigo kwa rais. Rais ameshatuonyesha njia katika sekta ya elimu alipoingia madarakani na kuamua kutoa elimu bure kwa watoto kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Na ikumbukwe chuo kikuu kuna mkopo. Manake ni mazingira mazuri ya kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Lengo lake ni kumwezesha kila mnyonge na maskini wa taifa hili kupata fursa sawa na watu waliokuwa na uwezo ambao hapo awali haikuwepo. Lakini kwa tendo hilo limetupelekea sisi wasaidizi wake, mimi na timu yangu, kuona na sisi kama wananchi na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, na sisi aliotupa nafasi ya kumsaidia majukumu, tuna wajibu wa kuangalia kipengele kimoja wapo katika vipengele vinavyojenga sekta nzima ya elimu ili tuweze kumuunga mkono na kusogeza gurudumu la maendeleo ya taifa letu kufikisha katika nchi ya viwanda.
Mkuu huyo wa mkoa amesema eneo la ofisi za walimu ni eneo muhimu sana kwenye maboresho ya elimu jijini Dar es Salaam.
Eneo hilo tumeona ni umuhimu wa kuboresha mazingira ya walimu, kutengeneza miundombinu itakayofanya walimu waendelee kuwa na morali, sababu wao ndio injini ya matokeo mazuri ya watoto wetu katika ufaulu wao. Na sababu hizo kwa kweli ndio zinazotunyima usingizi mimi na ofisi yangu ya mkoa pamoja na wasaidizi wangu wote, na ndio zilizopelekea tutafute timu ya watu waaminifu wanaoweza kujitoa, ambao ndio wanakamati hao wakiongozwa na Kanali, kuhakikisha kwamba tunazijenga hizi ofisi. Na kwa kweli nina furaha kubwa sana ya kwamba kweli palipo na nia pana njia. Na Waswahili wasema atafutaye hachoki, akichoka amepata. Umetupa moyo mkubwa sana. Huwezi kujua dokta pamoja na watumishi wote wa benki ya CRDB namna gani mmeongeza chachu ya ufanisi wa utendaji kazi katika ujenzi wa ofisi za walimu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Aidha, Mheshimiwa Makonda ameongeza kuwa hiyo ilikuwa ni ndoto yake kuona kwamba mwalimu anathaminika na kuheshimika na kupata ofisi na kufanya kazi zake pasipo na bughudha yoyote.
Imekuwa ni ndoto yangu kumuona mwalimu akirejea kwenye heshima yake, mwalimu akithaminika, na ndio maana nilianza pale mwanzoni na kampeni ya kutaka mwalimu asafiri bure. Sasa wanasafiri bure kwenye treni inayotoka Ubungo kuja stesheni, kwenye treni inayotoka stesheni kuelekea Pugu, lakini baadhi ya daladala pia walimu bado wanaendelea kusafiri bure. Kwa katika mkakati wa kwenda kumpa heshima mwalimu, nimeona ni vyema pia tumpe heshima kwa kuwa na ofisi nzuri, ofisi itakayompa staha yake, ofisi itakayomfanya aketi akifanya kazi zake pasipokuwa na mawazo, ofisi itakayompa morali wa kuwafanyia na kuwatendea haki watoto wa wanyonge, hasa walio wengi wanaosoma katika shule zetu za sekondari na za msingi. Kwa morali huu umeongeza wewe na timu yako, ambao na mimi naomba nichukue fursa hii kukuhakikishia ya kwamba tutajenga kwa spidi kubwa sana. Na nikwambie tu, milioni 100 hizi za mwanzo ukiziongeza na zile za pili, maana yake tutakuwa na milioni 200. Sisi tunaamini ya kwamba kwa sababu ni benki na hela zetu zinakaa kwako, umetupa hizi 100 ili tuanze nazo, huku ukiangalia ufanisi wa hizi 100 ili 100 zingine zitakapokuja ziendelee kucomplement pale ambapo palipobaki.
Mheshimiwa Makonda amesema tayari amepata kampuni moja ya cement ambayo imekubali kumuuzia simenti mfuko mmoja kwa shilingi 10,000.
Lakini nikikwambia nimefanikiwa jana tu wakati nilipopata taarifa kwamba unakuja hapa, iko kampuni moja ya simenti wamekubali kuniuzia mfuko mmoja kwa shilingi 10,000. Maana yake badala ya 12,000 sasa napata mfuko mmoja kwa shilingi 10,000. Kwa hizi milioni 200 nitapata mifuko ya simenti isiyopungua 20,000. Na mifuko ya simenti isiyopungua 20,000 itanisaidia kupata matofali 560,000. Na matofali haya 560,000 ni takriban ofisi 84 zitakazojengwa kutokana na matofali haya. Sasa ofisi 84 sio mchezo. Maana yake tuna uhakika wa kuwa na matofali yatakayojenga, na kwa sababu timu nzima kutoka JKT, kutoka jeshi la polisi, kutoka magereza imeamua kuifanya kazi usiku na mchana, matofali haya yatakapokwenda tutapata ofisi 84 mpaka 88. Ni ofisi nyingi sana. Kwa kazi itakayobaki ni timu yangu kuhakikisha kwamba inapandisha tofali, tunapata mbao, tunapata mabati na kuifanya awamu ambayo tumeipanga kuweza kukamilika na kupita yale malengo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie tu wewe pamoja na watendaji wote wa CRDB pamoja na wananchi ambao ni wateja wa CRDB ya kwamba mmechagua fungu lililo jema kusukuma gurudumu la sekta ya elimu.
Aidha, Mheshimiwa Makonda amemuomba mkurugenzi wa CRDB kuwahimiza wamiliki wa mabenki mengine hapa nchini kumuunga mkono kampeni hiyo ya ujenzi wa ofisi za walimu.
Kwa hiyo nawashukuru sana benki, na nikuombe Dr. Kimei kwa sababu ni mwenyekiti wa association hizi za mabenki yetu, uendelee kutupigia debe. Wewe umekuwa mfano, waombe na benki zingine NMB, kama ni Exim, kama ni Standard Chartered, kama ni wote wale Equity Bank, waje watuunge mkono. Na kweli wao wateja wao wengi wako hapa Dar es Salaam. Sio dhambi kuwapa heshima walimu na kuwajengea mazingira mazuri ili wasomeshe watoto katika mazingira mazuri. Na mwisho watoto hawa ndio matajiri watakao kuja kuweka hela zao kwenye mabenki haya. Sababu mtoto akisoma ataona hata umuhimu wa kuweka hela benki.